Leo nataka nizungumzie jambo moja hasa pale tunapokuwa kitandani. Hili tunasema kutekenya. Unajua kuna jinsi ya kutekenya. Tunatekenya vipi? Au kwa nini tuseme kutekenya? Nini kinachofanyika katika kutekenya? Kuna nini katika mwili wa mwanamke? Kuna kitu kimoja kinaitwa G-spot. Ni kidude laini kama sponji chenye umbile la harage ambacho kipo ndani ya uke kwenye upande wa juu, inchi 2 mpaka 3 kutoka nje kuelekea ndani. Wakati mwanamke anapozidi kupata hamu ya kupata raha au utamu, kuna tishu ambayo ipo karibu na mzunguko wa urethra inakuwa engaged with blood na kusababisha Skene's glands kutengeneza prostate fluids na kufanya hiyo kialage kidinde au kisimame, na prosesi yake haina tofauti na prosesi ya kusimama kwa mashine ya mwanaume. Lazima uelewe kuwa kama hujazidisha hamu zake ya kutosha, basi itakuwa kazi sana kukipata kidude hiki. Jinsi ya kufanya, ufanye nini unapomtekenya? Hakikisha umeshamfanyia maandalizi zaidi ya dakika 10. Inatakiwa awe tayari, uke wake upo wet kabla hujaanza kusisimua G-spot yake. Kuna njia mbili za kusisimua G-spots. Namba ya kwanza, kwa kutumia kidole au vidole. Hakikisha kucha zako fupi na mikono yako misafi. Hakikisha uke wake umeloa vya kutosha. Akiwa amelala kitandani, ingiza kidole kimoja kama uke wake uko tight, au zaidi ya kimoja kama uke wake sio tight sana. Elekeza kidole au vidole vyako viende upande wa juu wa uke, kwani huko ndiko G-spot ilipo. Kidole au vidole vyako vitafeel kinyama au kisponge laini ambacho kina umbile kama kialage upande wa juu wa uke. Ukishakipata, anza kukitekenya kwa kufanya kama vile unamwita mtu au unamwambia mtu alete kitu fulani kwa ishara ya vidole. Hapo kidole au vidole vyako vinatakiwa vicheze na wala visitoke nje, kwa sababu G-spot inahitaji au inataka msisimuko unaoendelea. Endelea kufanya hivi. Baada ya dakika moja, ongeza spidi kidogo kulinganisha na jinsi anavyojisikia. Unaweza kumfanya azidi kudata kwa kulamba na kunyonya kisimi chake, na muda huo huo unaendelea kustimulate G-spot kwa kutumia kidole au vidole vyako ukiwa unachezea kisimi, wala hata hatochukua muda mrefu, atafika kileleni faster. Atahangaika mwenyewe hapo kitandani kujigeuza geuza na kujinyonya nyonya, ataongea lugha za ajabu zisizoeleweka au atapiga kelele. Kwa hivyo jipange. Tena anaweza kujisqueeze kabisa. Njia ya pili ni kwa kutumia mashine yako ukiwa tayari ushaingiza kwenye uke wake. Hakikisha unapokuwa una pump, basi lenga upande wa juu kwenye G-spot ilipo. Najua mshazoea kupampu bila kuwa na lengo, lakini nataka mjue kuwa ukiwa una pump, lenga upande wa juu, utafika kileleni naye atafika kileleni na utamridhisha kwa haraka zaidi. Hili ni somo ambalo linahusiana na jambo moja tu la kitandani, hasa kumridhisha mwanamke. Wanaume wengi huwa tunafanya mapenzi kama mapenzi kulinganisha tamaa za miili yetu bila kujali wenzetu wanafika kileleni au la, wamelizia tendo hili kwa kiasi gani. Basi nafikiri umenielewa zaidi. Unapokuwa kitandani, hakikisha unalenga zaidi kumfurahisha mwanamke na wewe ufurahi. Mwanaume kawaida huwa ufurahi tu daima, hata kama usipomchezea, akisimamisha tu na akimaliza, basi ndipo furaha yake imeisha. Lakini tofauti na mwanamke, anahitaji muda mwingi na muda mrefu kupata msisimko ili yeye awe na furaha kama ulivyo wewe. Basi nafikiri umenielewa vya kutosha, na unaweza ukasubscribe page yetu tukaendelea kupata darasa lingine mbele. Uchukulie mazoezi kile ninachokufundisha na uhakikishe kwamba umemfurahisha mpenzi wako kama wewe utakapofurahi. Basi nakuomba gonga kengele hapo, subscribe, endelea kupata darasa letu kila siku tutakapokuwa hapa.